Walikuwa sio wanachama, ni wanachama, isipokuwa watu walikuwa na shughuli zao, wengine walisafiri, wanarudi. Msimu wa 2017 watu wamegomewa kulipia kadi, wamestopisha masuala nini, masuala ya kutoa kadi tena. Kwa watu wakafanya nini? Wakapoteza wanachama wao. Kwa hiyo wewe uliopata bahati kuwa mwanachama hai, ijenge Simba sasa, umeelewa? Lakini tunashindwa kuijenga timu kwa sababu ya ubinafsi. Simba imejaa ubinafsi, kuanzia viongozi, wanachama wenyewe ni wabinafsi. Unaona, kila kiongozi ana grupu lake la watu. Sasa timu inajengeka vipi? Kila kiongozi ana grupu lake, anajua kabisa kiongozi huyu akishaingia, kuna kitu mimi nitafaidika. Sio Simba, maslahi ya Simba. Kila siku nawaambia maslahi ya Simba kwanza, umeelewa? Lakini mkishawekwa magrupu, huyu kiongozi fulani watu wake hao, kiongozi fulani watu wake hao, anajua tukishamweka kiongozi wetu basi hizi 200 200 tena atakuwa anapiga simu, atapewa nani, atapewa beji zile za kuingia uwanjani, atakuwa anapewa kazi ya kwenda kulinda uwanja. Unaona mziki huu ndio tunapokosea sisi. Lakini angalia wenzetu upande wa pili, upande wa pili wenzetu lao ni hili. Dube anakosa migoli lakini wote kimya. Ndio kwanza wanampa hela. Si yule Dube kawapa pointi 3. Kwa hiyo ndio unakuta nini? Unakuta masuala kama hayo. Kwa hiyo Simba kupoteza mechi, tatizo limeanzia kwa uongozi wenyewe. Hauwezi ukawa na vitu viwili. Umeelewa? Wakati viwili kwa wakati huu, wakati mmoja. Yaani hii ndiyo faida ya mkutano mkuu leo. Ndio matunda ya mkutano mkuu.
Jibi, umeshuhudia lile tukio la Murtaza Mangungu kumaliza mkutano kabla wanachama hawajauliza maswali wala kupata ufafanuzi wa mabadiliko ambayo yalitakiwa kupata ufafanuzi. Kwako limekuwa tukio la aina gani? Wanachama wengi wamekuwa kali kweli kweli.
Ndio yale yale tunayozungumzia. Huwezi ukawa na timu bora bila kuwa na uongozi bora. Uongozi bora ndio utatengeneza nini? Utatengeneza benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi bora itatengeneza kikosi bora, kikosi bora kikipata matokeo ndio utatengeneza mashabiki bora. Lakini sasa kama viongozi wanakuwa katika hali kama ile, yani kiongozi anakuthamini wewe wakati unatoa hela yako unaenda unanunua nini? Unanunua jezi. Unatoa hela yako unaenda kutoa gate collection, unaingia wapi uwanjani ndio anakuthamini. Lakini kwenye masuala ya msingi ya kuijenga klabu kiongozi hana time. Ndio majibu kama yale, anawajibu tu anapotaka, mkutano kaua anavyotaka, lakini yote hii matunda yamesababishwa na nani? Na wanachama. Hata hiyo katiba tunayozungumzia ina mapungufu, walioipitisha nani? Wanachama. Kwani huyu Mangungu kajiweka mwenyewe? Kaekwa na nani? Kwa hiyo tuendelee sasa. Wewe kama uliiona 50,000, uliona ina thamani kubwa katika maisha yako, ndio hii miaka 4 sasa unaitumikia 50,000. Matunda yake ndio yale sasa, anakujibuni anavyotaka, anafanya anavyotaka. Lakini wote I tell them, sawa eh? Kwamba muda utafanya nini? Utaongea. Hawezi kukaa milele. Muda wake utafika, atafanya nini? Ataondoka, ataiacha Simba. Simba imeachwa na wenye viti wengi. Simba imeachwa na Bamchawi, Simba imeachwa na Dalali, Simba imeachwa na Juma Salum, Simba imeachwa na Mzee Azali, Simba imeachwa na Ngonyani, Simba imeachwa na viongozi wengi. Kwa hiyo yeye atakaa, lakini mwisho wa siku, angalia leo athari za leo. Watu milioni ngapi wameathirika kwa ajili ya matokeo ya leo? Kwa ajili yako wewe mtu mmoja ambaye unaangalia maslahi yako. Umeelewa? Ule mkutano ulikuwa ndo mkutano ambao uende kuijenga Simba. Umeelewa? Ule ndo ulikuwa mkutano wa kuijenga Simba, lakini mwisho wa siku mkutano umeishia hewani. Mimi sijaelewa hata walichodiscuss mle ndani nini. Na ndio maana sikuwa hata ile na morali ya kwenda, kwa sababu nilijua kabisa mimi nikienda nitaenda jela. Kwa sababu mimi naipenda Simba, nisingekubali upumbavu kama ule. Umeelewa? Na kitu kama kile, mkutano kama ule unafanyika vipi? Yaani dalili unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu kimeshakuwa already arranged. Watu mle nyimbo ni moja, tumtaki fulani, tumtaki fulani, mpaka mkutano unaisha. Hakuna mkutano. Serikali ingeingia ingejua ifanye nini. Lakini nyie mmeingia, mmetulia, mnasikiliza. Wamefanya mambo yao mpaka wamemaliza. Wanafunga mkutano ndo mnaanza vurugu. Zinasaidia nini? Zinasaidia nini? Kiongozi mzalimu apewi nafasi ya kuzungumza. Si umeelewa? Na ndio maana viongozi wa Simba hawataki wanachama wapya, kwa sababu wanachama wapya wana new vision. Umeelewa? Wameng'ang'ania wanachama wao wale wale. Mwanachama na miaka 75 yupo tuna kikadi chake. Anaingia kwenye mkutano mkuu. What you going to get in order to construct Simba? That's why Simba always inakuwa katika destructive margin, haiwezi kaa kwenye constructive margin kwa sababu there is no new vision and mission. Hakuna.
Sawa sawa.
Umeelewa? Wanachama wengi tayari vichwa vyao vimefanya nini? Umeelewa? Hivi upate wanachama kama mimi 30 tu kwenye mkutano inakuwaje? Unatupeleka jela.